Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Katika taifa lako la Kenya, mambo yameweza kuwaka moto, siasa zimeweza kuchacha ndani ya serikali, kila kukicha wanazidi kusambaratika. At least sasa hivi ukiweza kuangalia mrengo wa Azimio umeweza kutulia, umeweza kuwapea wakati sasa walimane wao kwa wao. Na nielewa. Ladies and gentlemen, tukifika 2027, kwa hii miaka 5 ambayo Kenya Kwanza waliweza kuingia mamlakani, tutapata kwamba hamuna maendeleo ambayo umeweza kufanya kutokana na haya mabishano ambayo wameanza. Siku ya leo ya Jumatano, ladies and gentlemen, tarehe 12 mwezi ni wa 6 mwaka 2024, wabunge ambao wanaegemea upande wa Rais William Ruto. Kumbuka kwamba ndani ya serikali kuna mirengo miwili, mrengo wa Rais William Ruto, mrengo wa naibu Rais Rigathi Gachagua. Sasa wabunge ambao wanaegemea upande wa Rais William Ruto wameweza kupropose kwamba mbunge, yani governor wa Nyeri Bwana Mutahi Kahiga aondolewe mamlakani, yani akuwe impeached pamoja na aweze kukamatwa, kwa sababu mnamo siku ya Jumapili iliyoweza kupita aliweza kutoa kauli ambazo wanasema kwamba ni za uchochezi katika taifa la Kenya. Hao ni akina Kimani Ichung'wah, Silvanus Osoro, Didmus Barasa ndio wameweza kusema kwamba Bwana Mutahi Kahiga akuwe impeached, aondolewe mamlakani kisha aweze kukamatwa, kwa sababu aliweza kutoa kauli ambazo wanaona kwamba kauli zile zitaweza kuligawanya taifa la Kenya. Kumbuka kwamba Mutahi Kahiga ni mwandani wa karibu wa naibu rais Rigathi Gachagua, na sometimes wanasema kwamba yeye ndiye mouthpiece yake Rigathi Gachagua. Vile vile jinsi ambavyo Rais William Ruto yuko na mouthpiece zake mbili, Oscar Sudi na Farouk Kibet. Sasa basi, badala ya naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kuzungumza wiki iliyopita mnamo siku ya Jumapili, aliweza kumwachia Bwana Mutahi Kahiga jukwaa aweze kuzungumza. Kumbuka kwamba Bwana Mutahi Kahiga yeye anaendeleza, anasema kwamba Mount Kenya iweze kukuja pamoja jinsi ambavyo naibu rais anahitaji, pamoja na anasema kwamba one man one vote one shilling iweze kuletwa hapa nchini. Mnanielewa mpaka hapo? Sasa basi, wabunge hao wanasema kwamba kauli ambazo aliweza kuzitoa wikendi anapaswa kuweza kukamatwa na kuweza kuondolewa mamlakani.
Said. And Honorable Speaker, if you look at our constitution, anybody who engages in utterances that are against national values, that are against the national interest, anybody who makes utterances that appear to divide this country along how people voted, the tribal lines, those are grounds for impeachment, Honorable Speaker. I want to make it clear here, Honorable Speaker, that the utterances by the governor of Nyeri on what he said is clearly true, that that man is not fit to hold office. And I want to call upon EACC to begin the process of removing him from office, because every Kenyan requires development. Wherever you come from in this country is not a criminal offense. The tribe that you are is not a criminal offense. And the governor for Nyeri is not fit to hold public office. And the grounds for removing him should begin immediately today. They even ought to have begun yesterday, Honorable Speaker. I support.
What would become the Act of Parliament, Finance Act of 2024. Because, Honorable Speaker, I have seen even governors in funerals, in churches, like the governor, clueless governor for Nyeri, debating the finance bill and saying he will vote no, as if he votes in this house.
And you know that governor, Honorable Speaker, even has no idea of what is contained in the finance bill, has not even bothered to follow what the public discourse. And therefore, I would just appeal to even the governor for Nyeri. I know the people sending him are the same characters who are trying to mobilize members of parliament. And I must thank these honorable members of the National Assembly because they have refused to be incited against the finance bill and insisted on waiting for the report of the Finance Committee to read, understand what is now contained in that report, see what amendments come out of the public participation. Then we make decisions based on what will come, but we cannot make decisions based on what some funny governor is saying in some church somewhere, Honorable Speaker.
Je, ladies and gentlemen, ni kitu gani hichi ambacho Mutahi Kahiga, gavana wa Nyeri, aliweza kuzungumza ambacho kimeweza kuwakasirisha na kuweza kuwaghadhabisha wabunge ambao wanaegemea upande wa Rais William Ruto, wakitaka kwamba Mutahi Kahiga aweze kuondolewa mamlakani? Mnamo siku ya Jumapili, kipindi cha kanisa, Mutahi Kahiga aliweza kumsomea Rais William Ruto moja kwa moja akisema kwamba yeye haogopi. Alipoweza kumwambia Rais Ruto kwamba tangia alipoweza kupata kiti cha urais ameweza kubadilika. Kuniradhi. Kitu kingine cha pili, Mutahi Kahiga aliweza kumuuliza Rais William Ruto mbona ameweza kumtenga Rigathi Gachagua kisha akamnyima ndege. Mambo makali hayo. Kitu cha tatu, Mutahi Kahiga aliweza kuwaambia watu haswa wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya na wabunge wote kote nchini kwamba waweze kukataa mswada wa bajeti wa mwaka 2024/25 kwa sababu uko na mapendekezo ambayo yako na ushuru kubwa ambao utakuja kuwanyanyasa Wakenya, ushuru ambao utakuja kuwafanya Wakenya wateseke. Vile vile Mutahi Kahiga aliweza kumwambia William Ruto kwamba jinsi ambavyo ameweza kumwangalia, ameweza kubadilisha mkondo wake, siku hizi anaegemea upande wa western part of Kenya na sio ile jinsi ambavyo alikuwa amezoea kuegemea upande wa Mlima Kenya. Sasa basi, ninakuomba uweze kuchukua sekunde yako 1 2 3 umsikilize Kahiga jinsi ambavyo alikuwa anazungumza, alafu tuweze kuona je, ni kitu gani hichi ambacho wabunge hao wanasema kwamba Kahiga aliweza kufanya ambacho kitawafanya waweze kumuondoa Kahiga mamlakani kisha waweze kumkamata.
Kwa sababu unajua ni vizuri tuseme ukweli. Mheshimiwa Murkomen, ukienda kuongea Kipkaa, usidanganywe sana ati hao watu wako na furaha. When their son is complaining kidogo, analialia hapo. Kama leo tuliona hakuenda na ndege ya serikali, alienda na ndege hii za kawaida huko Korino. Mnasema apewe ndege yake kama ilivyo inastahili, aende nayo. Tunataka kuwakumbusha kitu kimoja na uambie rais hivi. Rais aliingia hapa Nyeri akiwa na Biblia kwa mkono na alikuwa anatusalimia, Bwana asifiwe, Mwathani agocwo. Hata sasa tunataka aendelee kusema nini? Wakati tunaongea mambo yanayotuhusu, tunaangalia rais, hatujui ni nani alimkaribia. Siku hizi rais anajipiga kifua. Hao watu wasiwadanganye. Hiyo finance bill mnaongea ati mtaongeza tax. Hawa mnaona hawa wasiwadanganye na msidanganye. Finance bill chini. Kwa nini sasa mnataka haya magari na hamkununulia mtu muanze kuchukua pesa? Alafu mnatuambia tusinyamaze, tusiseme nini? We will speak. Ama nyinyi hamko na mimi? Tole hamwe kaa tutire. Bunge letu msiingie katika hali, wacha hiyo hadithi mingi ya too many ambitious projects. Wacha tufanye zile tunaweza. Tuko na shida, wananchi wanalalamika, the taxes are too much, they are telling us. Kama nyinyi hawaambii sijui. So you tell the president, mwambie maneno si mzuri vile. Hiyo hadithi mnafikiria ati mnakuja hapa tunaongea tunasema ni kuzuri, it's not. Na ni vizuri ieleweke. Ni vizuri ieleweke.
When we are talking equality and equity, tunaongea hivi. Juzi Western walipewa waiver ya 117 billion ya miwa. Kule gwatwarite. Tulikuwa sisi tumekula hiyo miwa. Sisi tulikuwa tumekula hiyo miwa. Sasa Mukami amesimama hapa na tunashukuru. Mukami ameng'ang'ana, tumepata bilioni 9. Nikiweka hesabu ya Nyeri peke yake, tulipatia rais 272,507 votes. Tukiweka za Kenya mzima ni milioni ngapi? 3. Hao watu wa Western Murkomen mnapelekea 117 billion, waliwapatia kura 600,000. The total Western. Kai mathabu maya twathomeire ku? Can we get what is rightfully for Nyeri? Na hapo tusipembelezane. Hapo tusipembelezane. Kama ni kugawa, tulipiga kura ndio tupate serikali. So ukisema 5 billion tunataka nayo Western tusikie uliwapatia ngapi. Sababu tumeona kuna shift, kuna ka shift serikali imeanza kuchukua ya kuendaga Western kila siku. Sasa mnaongea, nimesikia DMM anaongea juu ya hii stadium yetu ya Ruringu. Bungoma si mlienda imejengwa? Walikuwa wamepatiana kura ngapi? How many votes are they given? Yetu sasa ni contractor sijui wanne analetwa. Can we be treated like equal citizens of this country? Na tusiambiwe ati tunapelekwa namna hii na ni lazima ieleweke. Those we are speaking are facts. Respect is not won. Tulisikia hata kuna kahadithi wameanza ati oh, Rigathi aliitisha bilioni 5, aliitisha nini ndio aende wapi? Ningetaka nieleze kanisa hili kwamba Rigathi Gachagua yeye ndiye alikuwa na Uhuru Kenyatta katika KANU na ameendelea kusimama, he is a loyal man. Hata sasa ameshikilia rais namna hii. Lakini niambie, unawezaje kushikilia your boss anakuambia leo enda useme Uhuru ni mbaya? Mnakumbuka ile statement ilikuwa kule wakiingia, akasema wewe Uhuru ulitukosea, hiyo mambo ikaisha. Tukatoka hapo, akamwambia ongea juu ya shareholding, akaenda Kisumu akamuita primitive. Ali kuita Rigathi primitive ni sisi unaita primitive, sababu sisi ni mtoto wetu. Tulipotoka hapo juzi akamwambia Raila hataingia State House, weka mitego. Hiyo mitego imefika wapi? Ni amenyirio na akaingirio. Alafu mnakuja kutuambia ati tukae hivi, ati weka mitego. Ni rais alimwambia weka mitego, Raila hataingia. Leo Raila darakoma bedroom. Alafu unakuja kutuambia nini? What are you telling us? Kama rais anakumbuka yeye ndiye aliingia hapa na Bwana asifiwe, hata sasa aendelee kusema Bwana asifiwe na ioneke atuire kuria Raila umire. Tunasikizana hapo? Ni lazima tusikiza na akorwo kũu atĩ nĩ mbara ndĩrarũa rĩ, nĩ ĩrũo. I am not going to bembeleza. Kana atĩa? Kana atĩa andũ aitũ? Nĩ kũhenania ndĩrahenania? Raila arĩ riko kana ndarĩ riko? Nĩwe ũraruga kana tiwe ũraruga? Na twerirwo ndagathiĩ kũ? Rĩu tũranegena anga nũ Raila ũcio ũrĩ thĩiniĩ rĩu ũrakoroga rĩ, what are you doing about it? So we must, lazima tuwe tuko kwa kanisa na tukisema ni straight iwe. So what are our demands? Kwa sababu naona Murkomen anachukua notes. Number one, namba moja, Rigathi Gachagua hayuko pale by default. Yeye alichaguliwa pamoja na rais. Na kusiwe na watu ambao wanajaribu kuleta uhasama katikati ya Rigathi Gachagua na president wetu. Na vile ninasikia hata kuna kamaongeo ati rais alikuja Central sijui Mlimani peke yake. Wewe Murkomen leo umekuja na nani? Si umekuja na Mukami na wao wengine? Hata huyo alikuja na sisi. When he came here, kuna siku mliona rais akizunguka peke yake hapa? Kana tiguo? Hata Murkomen ameoa hapa. Kuoa ni kumfanya mtoto wetu. So twirwo na twirwo ma heshima ipeanwe, Rigathi Gachagua apewe heshima, na sisi hatuna kiongozi mwingine. Ithuĩ tũtikinyĩte a gũtongorio nĩ anake acio mũrarera. Mheshimiwa Murkomen, kuna vijana mnazungusha kila weekend na huwe helicopter, mnawapatia pesa wazunguke hii Kenya mzima, mkiwaambia oh, nyinyi mnajaribu hivi, wakiongozwa na Oscar Sudi.
Tunawaona hawa vijana wengine ni wa Murang'a, wengine ni wa hapa na kule kwingine. Ukiangalia katika hii congregation hapa, sisi tumefika kiwango cha hatujafika kiwango hicho cha kuongozwa na vijana. Vijana watulize, siku yao inaku, na tunawapenda, lakini tunasema siku haijafika. Kwa sasa hawa akina Kareithi wasisimame watuambie ati ni viongozi wetu. Hapana, mutikinyetie bado, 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 bado. But it is, everybody understands. Wakati tunapozungumza juu ya unity of the mountain, kuna watu ambao wamekimbilia kimbia kwa rais kumwambia Gachagua anataka kutoa Wakikuyu kwake apeleke sijui wapi. Mau ni maheni. We do not want unity of the mountain to take the community away from the president. It is the community together. If I give you the statistics of Nyeri, Nyeri tulikuwa na kura 328,000, 28,000. Out of this, the president got 272,507. Lakini kuna watu wengine hapo walikuwa wamekorogwa. President wakapatia Raila 52,000. Wengine wakapatia Wajackoyah 1,300. Kuna hata watu wengine walipatia mwingine alikuwa anaitwa sijui Mwaure 982. Tunasema hizi 52, 134 na 928 tuunganishe, tuongeze kwa ile 272, tupatie rais zote. Nitwaiguana. That is what we are saying. And as a mountain we are saying speak together, follow President William Ruto wakiwa na Rigathi. As many as of that opinion say aye. As many as of contrary opinion say nay. Then the ayes have it.
But ladies and gentlemen, why MPs allied to William Ruto saying that Mutahi Kahiga should be impeached and arrested? Hicho ndicho kitu ambacho tunataka kuweza kuangalia hapa, tujue ni kwa sababu gani hawa wabunge wanasema kwamba Mutahi Kahiga aliweza kutoa maneno ya uchochezi. Kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa sekunde yako moja, kama wewe ni mgeni upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja peke yake, ladies and gentlemen, ama mbili hivi. Reason number one ambayo wanasema kwamba wanahisi inamfanya Mutahi Kahiga aweze kuondolewa mamlakani kisha akamatwe, na aliweza kusema NCIC. Number one, wanaeleza kwamba Mutahi Kahiga aliweza kuzungumza maneno ya uchochezi kipindi ambapo alikuwa kanisani upande wa Nyeri, na Mutahi Kahiga akaweza kusema kwamba yeye haogopi mtu yeyote na haogopi kusema, haogopi kuzungumza. Kulingana na wabunge hawa, jinsi ambavyo walikuwa wanazungumza kule bungeni, they want Mutahi Kahiga to withdraw his statements. Wanatueleza kwamba maneno ambayo gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga aliweza kuyatoa akiwa na kashifu kitendo cha Rais William Ruto kupokeza Western part of Kenya upande wa magharibi maendeleo mengi kuliko Mlima Kenya, ni kitendo ambacho anasema kwamba ni cha kuchochea ukabila na pamoja na kuweza kuchochea Wakenya wachukiane. Hao ni wabunge akina Didmus Barasa wanasema hivyo. Mutahi Kahiga aliweza kuwauliza hivi, upande wa Western mliweza kuwapea sugarcane waiver ya bilioni karibu 19. Mlima Kenya mkaweza kuwapea coffee waiver ya karibu bilioni 2. Mbona wao wakaweza kuwapea magharibi pesa nyingi kuliko Mlima Kenya? Akaendelea na kuweza kuwauliza hivi, Mlima Kenya walikula miwa? So wanauliza wabunge hao wanasema kwamba yale maneno ambayo Mutahi Kahiga aliweza kuzungumza eti kwamba Mlima, yani Western part of Kenya waliweza kupewa maendeleo mengi na Mlima Kenya hawakukula miwa yao, wanaeleza kwamba ule ni uchochezi, aweze kuwithdraw yale maneno haraka iwezekanavyo ama akuwe impeached. Kitu kingine ambacho wanasema kwamba ni cha uchochezi, Bwana Mutahi Kahiga aliweza kuwaambia kwamba Uwanja wa Rorengo upande wa Nyeri haujaweza kukamilika licha kwamba wamekuwa wakipeana makandarasi, yani wanakandarasi wanne, four different kandarasi waweze kufanya, waweze kujenga ule uwanja. But Mutahi Kahiga anasema kwamba Rais William Ruto aliweza kujenga uwanja wa Bungoma ukaweza kukamilika licha kwamba uwanja wa Nyeri Rorengo uliweza kutangulia kuanza msingi. So anauliza hivi, mbona Western part of Kenya wanapewa maendeleo mengi kuliko Mlima Kenya? So yale maneno wabunge wanasema kwamba it is incisive, na hayo ndio wanasema kwamba inafanya waweze kumuondoa Mutahi Kahiga mamlakani. Number 2, ladies and gentlemen, kitu ambacho kimeweza kuwafanya wabunge hao wanataka Mutahi Kahiga aweze kuondolewa mamlakani, mtu wa mkono wake rais, yani naibu rais Rigathi Gachagua, wanaeleza kwamba maneno ambayo bwana Mutahi Kahiga aliweza kuyatoa iti kwamba Rais William Ruto siku hizi anajifanya, wanasema kwamba yale maneno ni ya dharau, yale maneno ni ya kumdisrespect Rais William Samoei Arap Ruto. Wanasema kwamba yale maneno yameweza kumdharau rais wa taifa la Kenya. Kwa hivyo basi Mutahi Kahiga akamatwe kisha aondolewe mamlakani. But kulingana na bwana Mutahi Kahiga, ladies and gentlemen, yeye anasema kwamba kipindi cha kampeni Rais William Ruto alipokuwa anatafuta kampeni upande wa Mlima Kenya, alikuwa anaenda akiwa amenyenyekea, akiwasalimu wananchi kanisani Muriega, pamoja na mambo mengine ambayo Mutahi Kahiga aliweza kuzungumza. But Mutahi Kahiga anasema kwamba siku hizi President Ruto anajifanya ameweza kuassume Mlima Kenya na badala yake ameweza kushift kuelekea western part of Kenya. Na kulingana na bwana Mutahi Kahiga anasema kwamba hii ni njama ya kuweza kutenga Mlima Kenya, maendeleo iende upande wa Western, licha kwamba Mutahi Kahiga anasema eti kwamba waliweza kumpigia Rais William Ruto kura kwa wingi. Umeweza kunielewa mpaka hapo? So kutokana na maneno ambao wanasema kwamba aliweza kumdharau Rais William Ruto, wanapendekeza kwamba Mutahi Kahiga aondolewe mamlakani. Kitu cha tatu, kulingana na hawa wabunge kutoka upande wa Rais William Ruto, akina Kimani Ichung'wah, wanaeleza kwamba Mutahi Kahiga anawatishia wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya kuweza kuangusha mswada wa bajeti wa mwaka 2024-25. Uliweza kusikia bwana Kimani Ichung'wah yeye mwenyewe akizungumza hayo, eti kwamba a clueless governor hajui mambo na budget. But the fact remains that kwa hii budget ya 2024-2025, ladies and gentlemen, kila Mkenya analia. Hii budget, ladies and gentlemen, imeweza kuleta ushuru wa mkate. Ule mkate ambao unanunua kuweza kupelekea mtoto wako nyumbani utakuja kuongeza bei. Magari ambayo unayanunua ama ambayo umemiliki yatakuja kuwekewa ushuru. Kipindi ambapo maybe Mkenya ameweza kupanda kahawa zake, anataka kuuza kuelekea rubaa za kimataifa, atakuja kutozwa tax kulingana na bajeti ya mwaka huu. Vile vile kama unataka kununua mtumba yako kutoka rubaa za kimataifa uleta hapa nchini, utakuja kupigwa tax. So kulingana na bwana Mutahi Kahiga, yeye anataka kwamba ile bajeti chini iangushwe chini mara moja. But kulingana na wabunge wa Kenya Kwanza, wanasema kwamba Mutahi Kahiga mwenye aliweza kuchaguliwa ndani ya chama cha UDA, mwenye anapaswa kuweza kupigia ajenda za William Samoei Arap Ruto batu, anawachochea wabunge waweze kuangusha bajeti ambayo wanasema eti kwamba itakuja kuwapea wananchi maendeleo. So kutokana na kwamba Mutahi Kahiga anawaomba wabunge waweze kuangusha bajeti, na kutokana na kwamba yeye ni kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, wanaeleza kwamba it is the sign of disrespect to the president. Kwa hivyo aondolewe mamlakani. Sababu ya nne na ya mwisho ambayo imeweza kuwafanya hawa wana demand kwamba Mutahi Kahiga aweze kuondolewa, wanasema kwamba Mutahi Kahiga Ana spread ukabila kipindi ambapo ameweza kushikilia afisi ya governor. Wanaeleza kwamba Mutahi Kahiga mwenye anafaa kuunite Kenya ameanza kuambia Mount Kenya waweze kuunite pamoja. Mutahi Kahiga anataka kitu ambacho kinaitwa one man, one vote, one shilling. So kulingana na hao wabunge wanasema kwamba kile kitendo cha Mutahi Kahiga kuweza kuambia wanajamii ya Mlima Kenya kwamba sasa njoo pamoja tuweze kuzungumza kwa sauti moja, tuweze kutaka one man, one vote, one shilling, it is spreading tribalism in Kenya. Kwa hivyo kitu ambacho wanasema eti kwamba ni dawa pekee waweza kumuondoa Mutahi Kahiga kwa mamlaka, kisha wamkamate kwa uchochezi wa ukabila hapa nchini. Ladies and gentlemen, will they manage to impeach Mutahi Kahiga? Je, wataweza kumuondoa mamlakani Mutahi Kahiga? Ama hizi ni kelele tu za chura wanapiga? Note, today is on Wednesday. Mutahi Kahiga hawezi akazungumza hapa katikati, but wait on Sunday atalipuka aweze kuzima Kimani Ichung'wah mwenye ameweza kumuita a clueless governor, aweze kuzima Didmus Barasa, aweze kuzima pamoja na wengine ambao wamesema kwamba Mutahi Kahiga aweze kuondolewa mamlakani. Je, kulingana na wewe unaona Mutahi Kahiga anaeneza ukabila ama Mutahi Kahiga na yeye anataka maendeleo yaweze kuelekea upande wa Mlima Kenya jinsi ambavyo maendeleo yameweza kuelekea pande zingine? Sema nasi na rejea na mengi.